Aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine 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 aliye kama wewe, hakuna Baba mwingine aliye kama wewe, hakuna Baba mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Baba mwingine aliye kama wewe, hakuna Baba mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya siku ya leo katika ibada hii. Ninakuabudu kwa sababu hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Pokea sifa, pokea shukrani Bwana. Ninaponena neno lako la siku ya leo, naomba ukanitumie Baba kama chombo chako, ili watu wako wabarikiwe, wapate neema, wapate kibali katika jina la Yesu. Pokea sifa Bwana, katika jina la Kristo Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen. Ninakusalimu katika jina la Kristo Yesu mahali popote ulipo katika nchi yetu ya Kenya na katika nje ya taifa letu la Kenya, na kukaribisha katika ibada yetu ya siku ya leo hapa Christian Foundation Fellowship katika jina la Yesu. Na mimi ambaye ninakuletea neno naitwa Pastor Nduhiu na nimeokoka, nakiri Kristo ya kwamba ni Bwana katika maisha yangu, na ninasema ya kwamba kama si Bwana singekuwa mahali hapa, kama sio mkono wake singekuwa mahali hapa. Kwa hivyo niko na sababu jioni ya siku ya leo kuliinua jina lake Bwana na kulitukuza jina lake Bwana, kwa sababu yale ametenda hakuna mwanadamu anaweza kutenda katika jina la Kristo Yesu. Kwa hivyo ninakukaribisha ili tusikie neno la Bwana pamoja na utabarikiwa katika jina la Kristo Yesu. Ningependa kuongea ujumbe unasema abiding in God, abiding in Christ. Bwana apewe sifa. Na tutasoma kitabu moja inaitwa John, kitabu ya Yohana. Kitabu ya Yohana 15 tuanzie mstari wa kwanza. In the book of John chapter 15 and verse 1, na tutaona vile Mungu anavyosema nasi siku ya leo katika jina la Kristo Yesu. Na kwa hivyo unaweza kunisaidia kuhubiri hili neno kwa kushare to your friends katika social media zako. Share this message na utakuwa baraka katika watu wengi katika jina la Kristo Yesu. Maandiko inasema ya kwamba from verse 1 ya kwamba mimi ndimi mzabibu wa kweli. Nani anaongea hii maneno? Bwana apewe sifa. Ni Yesu mwenyewe. Is the true vine. Bwana wetu iwe sana. Ni mzabibu wa kweli na Baba Yangu ndiye mkulima. Bwana wetu pewe sifa. Yesu ndiye mzabibu wa kweli na Baba wa mbinguni ambaye ni Mungu ndiye mkulima ya ile mzabibu. Bwana wetu pewe sifa. Namba tu akasema ya kwamba kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Bwana apewe sifa. Biblia inaongea ya kwamba Yesu ndiye mzabibu, Baba ndiye mkulima. Bwana apewe sifa. Na kila tawi ambalo ndiyo sisi, sisi ndiye tawi, we are the branches. Hallelujah, in that vine. Bwana atukuzwe. Na Yesu akasema ya kwamba kila tawi lisilozaa. Kwa hivyo kazi ya tawi ndani ya mzabibu ambaye ni Kristo mwana wa Mungu lazima lizae. Bwana wetu ainuliwe sana. Na kila tawi lisilozaa, Biblia inasema ya kwamba analiondoa, kwa sababu kuna matawi mengi. Inasema ya kwamba iko ndani ya Kristo, iko ndani ya mzabibu, lakini haina mazao. Hiyo matawi ndiyo Kristo anasema anaondoa kwa sababu haizai. Bwana apewe sifa. Na kila tawi lizaalo analisafisha ili lizidi na kuzaa. Kwa hivyo kuna kazi Kristo anatufanyia ndiyo tuweze ama tuzidi na kuzaa mazao ambayo itamfurahisha, ambayo itakayompendeza na mazao ambayo itakayokaa. Bwana wetu apewe sifa. Swali yangu jioni ya siku ya leo, kwa maana kila mtu anakiri ako ndani ya mzabibu ambaye ni Yesu mwana wa Mungu. Je, mazao yako ni gani? Nini unaweza onyeshana ya kwamba umezaa ukiwa ndani ya Kristo mwana wa Mungu? Bwana apewe sifa. Basi hii inasema ya kwamba ninyi mumekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno niliyowaambia. Maandiko inatufundisha hapa ya kwamba neno la Mungu ndiyo linatusafisha, kwa maana neno la Mungu inayotusafisha ili tuweze kuzaa, inayotutakasa ili tuweze kuzaa. Bwana atukuzwe. Na kwa hivyo kama wewe ni mmoja wa kupinga neno la Mungu, ni kusema hata ukiwa tawi hauwezi kuzaa, kwa maana neno la Mungu ndiyo linatusafisha. Bwana apewe sifa, ndiyo tuzidi na kuzaa. Haleluya. So the Bible says ya kwamba abide in me. Verse 4 inasema ya kwamba kaeni ndani yangu. So la muhimu sana ya kwamba uko ndani ya Kristo, uko ndani ya mzabibu, you are connected to the true vine. Bwana apewe sifa. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake. Bwana atukuzwe. Maandiko inatufundisha hakuna tawi linaweza kuzaa kama haliko ndani ya Kristo mwana wa Mungu. Bwana wetu ainuliwe sana. Haleluya. Angalia, kwa sababu hata tuko na miti tumepanda. Kuna miti ya matunda, maembe, machungwa. Bwana apewe sifa. Matunda ya aina nyingi sana. Jaribu kukata one of the branch na uiweke kando, alafu ungojee hiyo tawi liweze kuzaa. Haliwezi kuzaa. Kile litafanya ni kukauka, litakauka. Bwana wetu ainuliwe sana. Na baadaye litafanyika kuni, litaokotwa na watu, lifanyike kuni la kupika. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo jioni ya siku ya leo ni vizuri kuangalia kama wewe uko ndani ya Kristo. That's why nimesema ya kwamba we must abide in Christ and then Christ abide on us, akae ndani yetu. Akikaa ndani yetu atatusaidia kuzaa. Bwana wetu ainuliwe sana.
Hakuna tawi linaweza kuzaa lisipokuwa ndani ya mzabibu. Bwana wetu ainuliwe sana. Usidanganywe na mtu yeyote. Kama hauko ndani ya mzabibu, hauwezi kuzaa. Bwana apewe sifa. Utakaukia na huko nje, utakosa maneno ya kusema. Bwana wetu apewe sifa. Lakini ukiwa ndani ya Kristo na unakaa ndani yake, naye anakaa ndani yako, atakusaidia, utazaa matunda. Bwana wetu apewe sifa. Lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Hata na sisi tusipokuwa ndani ya Kristo, that's why tunahimiza kila mtu na ndio tunahubiri kila wakati, ndio watu waweze kuingia ndani ya Kristo, wakae ndani yake, naye Kristo akae ndani yao. Maandiko inasema ako mlangoni ya moyo wako, anabisha, anataka kuingia, akule pamoja na wewe, akusaidie kuzaa, akusaidie kukaa vizuri, uchawi katika dunia hii, maisha yako ibadilike. Bwana apewe sifa. Sura yako ibadilishe, milango yako ifunguke. Bwana apewe sifa. Kristo anapoingia ndani ya mwanadamu, maisha lazima ibadilike. Bwana wetu apewe sifa. Lazima upate kibali, lazima upate baraka, kwa sababu mwenye baraka ameingia ndani yako. Bwana atukuzwe. So kazi ile kubwa tunastahili kufanya katika dunia hii ni kujaribu kukaa na kuingia ndani ya Kristo ndio tuweze kuzaa. Bwana wetu apewe sifa. Maandiko inasema verse 5 ya kwamba mimi, anarudia tena, mimi ni mzabibu. Sasa angalia, ninyi ni matawi. Haleluya! Ninyi ni matawi, akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Bwana apewe sifa. Ukiona mtu ako ndani ya Kristo na hazai, lazima kuwe kuna jambo ambaye haliendi vizuri. Bwana wetu ni sana, kwa maana tunaona ya mkulima. Haleluya, yeye ndiye mkulima. So anasema ya kwamba akae ndani yangu, whoever abides on me and I in him, the same bringeth forth much fruit. Inasema ya kwamba huyo anazaa sana. Bwana atukuzwe. For those who are in Christ Jesus, naomba Mungu atusaidie tuweze kuzaa sana matunda itakayosaidia watu katika dunia hii, itakayompendeza Mungu wetu katika jina la Kristo Yesu. Anasema ya kwamba maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Without Christ, hallelujah. For without me you can do nothing. Hallelujah. Without Jesus in your life you cannot do anything in your life. Bwana wetu apewe sifa. Hallelujah. That family without Jesus haiwezi enda mahali. Hiyo biashara bila Kristo haiwezi enda mahali. Bwana wetu apewe sifa. So anasema ya kwamba without me you can do nothing. Hallelujah. So ya muhimu ni kutafuta njia ya kuwa na Kristo ndani yetu. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Na hata siku ya leo nakuletea tu hili neno ili uweze kufunguka ndani ya moyo wako na ufungue moyo Kristo aingie, kwa maana pasipo yeye. So kila jambo tunafanya katika dunia hii, without Jesus we are nothing. Without Jesus we cannot do anything in this world. Why? Because yeye ndiye anatusaidia. Haleluya. Anasema ya kwamba hamwezi kufanya. Mtu asipokaa ndani yangu anatupwa nje kama tawi na kunyauka. Kama vile nimekuambia, mtu asipokaa, haleluya. Ni vizuri sana mpendwa, kama haujaokoka, kubali Kristo katika maisha yako, Kwa maana yeyote asiyekaa ndani ya Kristo anatupwa nje na kunyauka. Bwana wetu ni sana. Kama vile tawi tu linakatwa, linatupwa huko nje, linanyauka huko. Bwana wetu pewe sifa. Linakuwa haliwezi kusaidia, lakini ni vyema tukubali kukaa. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Bwana atukuzwe. Umekusanywa, umewekwa wapi? Watu wamekuangalia, wamekukanyanga, wamekutupa, hawataki kukuona. Why? Because hauna Kristo ndani yako. Bwana apewe sifa. So Biblia inasema ninyi mkikaa ndani yangu, angalia jambo lingine, na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Bwana wetu ni sana. So hii maandiko inatufundisha umuhimu wa kuwa ndani ya Kristo, umuhimu wa kukaa ndani ya Kristo na umuhimu wa kukubali Kristo akae ndani yetu. Anasema tukikaa ndani yake, then his word, maneno yake, the word of God ikae ndani yetu. Anasema chochote tutaomba, Mwathani arogocwo. Anasema ombeni mtakalo nanyi mtatendewa. Bwana apewe sifa. Ati ukikaa ndani ya Kristo, neno la Mungu likae ndani yako, omba chochote unataka katika dunia hii na utatendewa katika jina la Yesu. Utabarikiwa katika jina la Kristo Yesu. Sasa angalia, ni sisi tunajizuilia mambo itendeke katika maisha yetu. Why? Kwa sababu tumekapiga Kristo katika maisha yetu. Bwana apewe. Hata wengi wamepiga Kristo katika familia zao. Haleluya! Ukipiga Kristo katika jamii, wacha nikuambie, shetani ndiye atakayetawala, na utaona ile mambo itakuwa katika hiyo familia. Vita haitakosa hiyo familia, kwa maana hakuna amani. Mwenye amani ama mwenye kuleta amani kwa familia ni Kristo mwenyewe, na umemkataa na umempinga katika jamii yako, umempinga kwa hiyo biashara, umempinga katika maisha yako, lazima ukose amani katika maisha yako. Bwana wetu iwe sana. Naomba Yesu wa amani aingie ndani yetu, aingie ndani yako katika jina la Kristo Yesu. Hivyo hutukuzwa Baba yangu. Imagine, kwa kufanya hiyo mambo yote tunafanya Mungu wa mbinguni atukuzwe ndani yetu. Twatukuza Jehova katika maisha yetu kwa kukaa ndani ya Kristo na kuzaa matunda. Tunafanya Mungu wa mbinguni aweze kutukuzwa, na vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wa Mungu. Hauwezi kuwa mwanafunzi wa Yesu mwana wa Mungu kama hauko ndani yake. Haleluya! Lazima we try all our best tuone ya kwamba Mungu ametukuzwa ndani yetu, ndio tufanyike wanafunzi wake. Haleluya! Tuwe wanafunzi wangu. So you shall be my disciple. Tuwe wanafunzi wa Yesu mwana wa Mungu. Jambo lingine anasema ya kwamba kama vile Baba alivyonipenda mimi, nanyi mlivyowapenda, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo hilo. Anatuonyesha jambo lingine hapa, ati kama vile Baba alivyompenda, ndio anasema yeye ni mkulima na yeye ni mzabibu, akasema ya kwamba nami nilivyowapenda. Imagine, akatupenda tu hivyo, akasema kaeni katika hiyo pendo. Kwa hivyo usikubali jambo lingine lolote likuondoe katika pendo la Kristo mwana wa Mungu. Haleluya! Usikubali jambo likuondoe katika upendo wa Mwenyezi Mungu katika neno la Bwana. Kaa ndani ya pendo la Kristo mwana wa Mungu, kwa maana hapo ndio tunapata amani. Bwana wetu sifa. Ukishika amri zangu mtakaa katika pendo langu. Biblia inatufundisha habari ya kushika hata amri, the commandments of God. Haleluya! Kuna vile Bwana ametucommand in our life. Ukishika hiyo commandment, Bwana apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba mtakaa katika pendo langu kama vile mimi nilivyozishika katika amri za Baba yangu na akakaa katika pendo lake.
Bwana atukuzwe. Na tukae katika upendo wake katika jina la Yesu, na tutakaa ndani yake. Bwana wetu ainuliwe sana. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Imagine hata furaha tutapokea. Bwana wetu iwe sana. Akasema ya kwamba nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu. That's tunakosa furaha ndani ya mioyo yetu, kwa maana tumekataa Kristo, tumekataa kukaa ndani ya Kristo. Na anasema furaha yetu itimizwe katika jina la Yesu. Akasema ya kwamba amri ni amri gani Kristo anasema tushike? Amri gani ya Mungu Baba? Yeye alishika amri ya baba yake akatupenda. Anasema tushike the commandments of God. Hiyo amri ni gani? Imeandikwa katika verse 12 ya kwamba amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Bwana apewe sifa. Ndio ninakuletea neno kila wakati, nakuja online kukuletea neno because I love you in Jesus name. Nawapenda katika jina la Kristo Yesu. Kwa maana hii ndio amri Kristo anataka tushike, ya kwamba tupendane. Haleluya! Na tukishapendana kama vile alivyotupenda. Imagine, anakupenda, anakulinda, amekuokoa, amekusimamisha katika wokovu, alijitoa ndio uweze kuponywa, ndio uweze kusimama imara, ndio usiwe maskini. Akaonyeshana upendo. Let us show the love of God kwa watu wale wengine, because that is the commandment of God katika maisha yetu. Lazima tushike hiyo amri. Bwana apewe sifa. Lazima tushike hiyo amri. Na upendo ni kitu ya muhimu sana. Ndio alisema ya kwamba yule apendaye hajui Mungu hata hajawahi muona. Bwana wetu apewe sifa. So we must love one another. Wacheni tushike hii amri ya Mungu. Tupendane wapendwa. Haleluya. Wacha kuchukia mwenzako, wacha kupiga mwenzako, wacha kufanya mwenzako mabaya. Bwana atukuzwe. Biblia inasema ya kwamba amri yangu mpendane. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa kutoa uhai. Imagine hata sisi hatujapata ile upendo kama vile Kristo alionyeshana upendo akatoa uhai wake kwa ajili yake. Bwana apewe sifa. Angalia mtu ambaye amekaa ndani ya Kristo. Abide in God and then Jesus abide on you. Na maneno ya Mungu ikae ndani yako. Verse 14 nasema ya kwamba ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Bwana wetu apewe sifa. And the Bible says ya kwamba you are my friends if you do whatsoever I command you. Hallelujah. So kama wewe ni mmoja unafanya vile umeamriwa na Mungu mwenyewe na Kristo na Roho Mtakatifu, you become a friend of God. Unafanyika kuwa rafiki. Na mtu akifanyika kuwa rafiki, haleluya, unaelezewa hata unajuaga siri nyingi. Bwana atukuzwe. Ndio unaona ya kwamba bado hatujaelewa siri nyingi za mbinguni, kwa sababu bado, haleluya. Na Biblia inasema ya kwamba tutakuwa rafiki wa Kristo ama rafiki ya Mungu tukifanya vile ametuamrisha tufanye. Bwana atukuzwe. Angalia Biblia yako, uangalie zile amri zote Mungu amesema ufuate na uzishike. Wewe usipinge na usitoatoe na usiongeze. Wewe shika, wewe utakuwa rafiki ya Mungu na utajulishwa siri nyingi za mbinguni. Bwana apewe sifa. Utakuwa rafiki ya Mungu. Lakini tumekosa kuwa rafiki kwa sababu ametuamrisha tupendane, ametuamrisha tumtumikie, ametuamrisha tujitolee. Bwana wetu apewe sifa. Na wacha nikwambie siku ya leo, mimi natamani kuwa rafiki ya Kristo. Bwana atukuzwe. Akasema ya kwamba sitawaita tena watumwa. Hawa ni watu ambao wamekubali kukaa ndani ya Mungu. Ndio Mungu anaongea juu yao ya kwamba sitawaita. Ukikaa ndani ya Kristo na neno lake likae ndani yako na ufanye vile amekuamrisha, anasema ukifanya hiyo yote Hata kuita tena mtumwa. Bwana atukuzwe. Hata kuita tena mtumwa. Akasema, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Bwana wetu ni sana. Imagine hawa walikubali kukaa ndani ya Yesu, akawaarifu yote alisikia kwa Mungu. Je, wewe na mimi, Mungu anaweza tuarifu? Yesu anaweza tuarifu mambo yale amesikia kwa Mungu? Bwana atukuzwe. Naomba Mungu atusaidie tukae ndani yake, tukae ndani ya Kristo, ndio tuarifiwe mambo, tujue siri za mbinguni. Bwana atukuzwe. Tupendane na tukubali neno la Mungu. Wacha tukubali maneno mingi ikae ndani yako. Wewe ondoa hiyo maneno, kubali neno la Mungu likae ndani yako, na likikaa ndani yako utakuwa na amani na furaha ya Mungu itadhihirishwa ndani yako. Bwana wetu pewe sifa. Ndio uweze kuzaa. Kila mtu lazima azae. Tuliwekwa duniani hii ndio tuweze kuzaa matunda itaka. Bwana wetu pewe sifa. Na kwa hivyo hatuwezi kuzaa kama hatuko ndani ya Kristo mwana wa Mungu. Na kwa hivyo jioni ya siku ya leo nawaombea katika jina la Yesu ya kwamba tukubali kukaa ndani ya Mungu. Bwana atukuzwe. Matunda ambaye tunastahili kuzaa imeandikwa katika Wagalatia 5 mstari wa 22. Bwana wetu apewe sifa. The fruits of the Holy Spirit. Kwa maana Roho wa Mungu akikaa ndani yetu, yeye ndiye atakaye, ndio tuweze kuzaa hiyo matunda imeandikwa mahali pale. Lazima tuwe na Roho wa Bwana ndani yetu, naye atusaidie kuzaa ile matunda imeandikwa mahali pale. Bwana ya uvumilivu, kindness, joy, the peace of God. All those nine fruits of the Holy Spirit zinatokana, Bwana wetu ni sana, kwa kusaidiwa na Roho Mtakatifu wa Bwana. Bwana wetu apewe sifa. Si Mungu akubariki jioni ya siku ya leo, ukikubali kukaa ndani ya Kristo, nawe utafanyika rafiki yake. Bwana apewe sifa, na utazaa sana. Usikubali kuwa nje ya Kristo mwana wa Mungu, kwa maana ukiwa nje utakuwa kama vile tawi inakatwa, inatupwa nje, inanyauka, inaokotwa na watu, inawekwa kwa moto. Watu wengi wako motoni, watu wengi wanakanyagiwa huko nje kwa sababu wamekataa Kristo. Na usikubali mpendwa kupiga Kristo katika maisha yako, hata kwa jamii yako. Usikubali kuondoa Mungu. Bwana wetu apewe sifa, nawe utabarikiwa in Jesus name. Baba, katika jina la Yesu, nashukuru kwa sababu ya hiyo neno. Baba wetu, naomba utusaidie pamoja na wasikilizaji wote na wanaonitazama. Mungu wa rehema, utusaidie kukaa ndani yako, utusaidie kuzaa matunda, tusaidie kuwa na upendo, tusaidie kushika amri zako katika jina la Kristo. Tusaidie neno lako Bwana likae ndani yetu kwa wingi, nasi tutazaa matunda itakayoishi katika jina la Kristo Yesu. Asante kwa maana unasema tukikaa ndani yako hautatuita tena watumwa, bali utatuita rafiki na utatuarifu yote ya mbinguni katika jina la Kristo Yesu. Tusaidie Bwana na utuwezeshe, na tunaomba Bwana Roho Mtakatifu wa Mungu ndani yetu atusaidie kuzaa katika jina la Yesu, kwa maana na tukae ndani yako, kila jambo tutaomba tutakalo katika dunia hii Baba utatupatia. Naombea kila mmoja mahali popote alipo, hata wale hawajakukubali katika mioyo yao, ninawaombea as from today wafungue mioyo Baba, ukae ndani yao nao wakae ndani yako, uwabadilishie maisha katika jina la Yesu. Na nena neno la wokovu kwa watu wako Mfalme, wabariki watu wako na uponye wote ambao ni wagonjwa katika miili yao, katika roho zao. Baba, ninaomba uponyaji wako katika jina la Yesu. Gusa watu wako, uwasaidie walio na mahitaji ya moyo, mahitaji ya maisha, mahitaji ya jamii, mahitaji ya biashara, mahitaji ya watoto, mahitaji ya ndoa zao. Baba wetu wa mbinguni, naomba ukawatimizie katika jina lako.
Naomba ukawabariki Bwana kwa utukufu wa jina lako. Naombea wale hawana kazi, wabariki na kazi Bwana, wafungulishie milango Baba, kwa jina la Kristo. Naombea watu wako kibali, uwaweke vizuri na uwapiganie vita na uwakomboe kwa utukufu wa jina lako. Asante Mungu wa rehema, katika jina la Kristo Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen. Sema amen. Mungu akubariki, akutende mema kwa sababu ya kukubali kuwa pamoja nami katika ibada ya ushirika wetu ya Wednesday hapa CFF Church Gikambura katika jina la Yesu. Nachukua nafasi hii nikukaribishe katika ibada zetu mahali hapa every Sunday. Every Sunday tunakuwa na ibada mbili kuanzia saa 3 kamili. Tunakuwa na ibada ya intercessory, tunakuwa na ibada ya Bible study. Then from 10:30 tunaingia main service mpaka 1:30 PM. Hapo ndio tunamalizia ibada zetu katika jina la Yesu. Kwa hivyo nimekukaribisha kwa sababu ya kutaka kujua the direction ya kufika hapa CFF Church Gikambura. You can take my number 0728 21 20 39, 0728 21 20 39. You can call me anytime. Nitashika simu yako na nitakudirect mahali kanisa liko katika jina la Kristo Yesu. Na kama uko na hitaji lolote la maombi, every Wednesday ninakuaga hapa kanisani katika jina la Yesu. Na Mungu akubariki, akutende mema. Ningeomba ukasimame naye na neno hili kwa kutoa sadaka yako. Ile namba nimekuandikia hapo, that is the number we use in the church ya offering zetu na fungu la kumi and any sacrifice and any support. Hiyo namba inazunguka kwa skrini yako. Hiyo namba ndio unaweza kutumia. Toa sadaka yako itusaidie kuleta neno katika online katika jina la Kristo Yesu. Kwa hapo ni 0112 643 477. Hiyo ndio namba tunatumia kwa offerings, fungu la kumi and sacrifice na support yeyote. Stand with us na Mungu atakubariki katika jina la Yesu. Mungu akutende mema na ukawe na wakati mwema. May God bless you. Shalom, shalom.